Nimeona wimbo wa Harmonize na nusu, mwanamke ni mtu na nusu. Nimeona huo wimbo aliutiz, na issue ilianzia pale baada ya kusema Mungu inawezekana ikawa ni mwanamke. Inawezekana. Mungu inawezekana, lakini kwa yeye kila, ndo maana serikali yetu haikutaka kuwa na dini, udini ilikuwa amini unachoamini, amini unachoamini. Waislamu wanaamini Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, hafanani na kiumbe chochote. Hao ni Waislamu. Ukienda kwa Wakristo wanaamini Mungu,
Amemuumba binadamu kwa mfano wake yeye.
yani wewe unavyojiona, wewe ulivyo, ndio Mungu ni kwa mfano wako. Unanielewa vizuri sijui? Nataka nieleze hiki kidogo. Kila mtu ana imani yake. Kila mtu ana imani yake. Usimforce mtu aamini unachoamini. Kuna mtu anaamini mti ni Mungu, Wahindi huko. Kuna mtu anaamini ng'ombe ni Mungu. Kuna watu wanaamini masanamu, wametengeneza masanamu ni miungu wao. Huwezi kumuingilia mtu imani yake. Kuna mtu anaamini hakuna Mungu yeye. Kwa nini uforce mimi niamini unachoamini wewe? Hiyo ni swali. Why? So, nahisi Harmonize alikosea kutumia mistari ya dini fulani kuingizia kwenye perception yake. Hilo ndo kosa alilofanya. Asingeamua kutumia mistari ya dini, yeye angejieleza yeye. Kila mtu ana uhuru wa kuabudu anachoamini. Usimforce mtu aamini Mungu anafanana na mfano wako. Usiforce mtu aamini Mungu ni mti. Usimforce mtu aamini Mungu ni ng'ombe. Usimforce mtu muamini Mungu ni mlima fulani. No. Wewe amini unachoamini. Simama kwenye imani yako. Halafu kingine, mtu akikosea anatakiwa kufanywa nini? Mitume, kwa mfano kwa Waislamu, Mtume Muhammad, kuna watu walikuwa wanaamini masanamu pale pale kwenye msikiti wa Maka pale. Msikiti wa Maka kuna watu, alikuwa imewekwa miungu ya masanamu. Dini ya Kiislamu imetufundisha hivyo, kulikuwa na miungu ya masanamu. Mtume alifanya nini? Alienda kawaelimisha wale. Bwana, Mungu wetu ni moja, haya masanamu sio Mungu. Yes, akawaelimisha wakaelewa, wakuelewa. Wengine hawakuelewa, hakuwaua. Akasema hawa taendelea kuwapa elimu taratibu taratibu mpaka watanielewa. Mashehe, mnachotakiwa kufanya, huyu wa Rajabu Harmonize kakosea, si ndio? Kwa wenyewe mnavyoamini kakosea, eh? Mnafanyaje kumuongoa aache kuamini Mungu ni mwanamke? Mtafanyaje? Nyie kazi yenu kama mashehe ni kutafuta namna ya kukaa naye muelimishie. Simple. Mtume Muhammad, kuna watu walienda wawili, I think watatu. Mmoja akamwambia, mimi sitaki kuamini, mimi nataka niwe Muislamu ila sitaki niswali. Mwingine akasema, mimi nataka kuwa Muislamu ila sitaki, nitakuwa na swali ila nitakuwa nafanya matendo yote mabaya. Kuswali nitaswali ila kila kitu nitaenda baa, nitakunywa pombe, nitaenda kwenye mziki. Mtume kamruhusu huyu anayetaka kuswali, ila yule ambaye hataki kuswali anamwambia, wewe hapana. Yaani wewe kujitenganisha Muislamu na mtu mwingine ni swala tano. Sasa utasemaje wewe ni Muislamu alafu uswali? Ila huyu ambaye anasema nitaswali swala tano ila matendo mengine mabaya nitayafanya, karibu, kwa sababu wewe kadri utakavyoendelea kuswali utabadilika tu. Kwa Mtume akamuongoa, akamuelimisha yule ambaye alikuwa anasema sitaki kuswali. Kingine, maswahaba walimkuta mtu anakojoa, I think karibu na msikiti au msikitini, anakojoa. Akina Omar, maswahaba wakataka kumuua, kumpiga. Mtume akamwambia, msimpige, muelimisheni kwamba hapa msikitini hutakiwi kukojoa hapa. Si unaelewa vizuri? Muelimisheni, next time hawezi kukojoa. Lakini mkimpiga mtakuwa hamjampa elimu, hata mtu anayekutazama hata kuelewa. Unanielewa maana yangu eh? Yes. Sasa huu Rajabu Harmonize, kinachotakiwa ni elimu. Mashehe msipaniki. Mimi naamini kitu kimoja, Harmonize ana makosa yake, lakini hata mashehe pia wana makosa. Nani anayewaelimisha mashehe? Najua wana makosa kama binadamu. Anayekaa kuelimisha, kuwatukana mitandao nani? Hakuna. Au tu swala moja, Uislamu ulitaka kuja na mahakama ya kadhi. Mahakama ya kadhi ni ile ambayo inatoa adhabu kwa misingi ya dini. Yaani wewe Ukitongoza mwanamke wa mtu au ukicheat, ukisaliti kwenye ndoa, unatakiwa upigwe mawe mpaka ufe. Lakini mtu ambaye hajaoa akifanya zinaa anatakiwa kupigwa viboko 80 I think, na vitu vingine. Yani Waislamu wao wanaadhibiwa kupitia misingi ya dini, lakini ilishindikana. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaenda kumpa adhabu, umejihakikishia wewe salama, wewe msafi, mpaka ukamwadhibu huyu, wewe msafi. Wewe sio msafi. Ndio maana huwezi kumtuhumu mtu, na ndio maana hata mtu akifa kwenye ukafiri alikuwa sio Muislamu, huwezi kusema hatumziki Kiislamu. Una uhakika gani wakati anakufa siku hiyo hakutoa shahada? How sure you are? Huna uhakika. Kwa hiyo usihukumu wakati wewe ni binadamu, usimhukumu. Tafuta namna ya kumwelimisha. Mimi naamini dini zote ndo ziko hivyo. Mimi ni Muislamu, kwa naamini hata mashehe wetu, nyie ndo mnatoa dawa, nyie ndo mtaulizwa. Yaani nyie Harmonize kusema hivi, mtakaoulizwa ni nyie, sio Harmonize. Yeye hajasoma dini. Wewe uliosoma dini umetumiaje dini yako kumwelimisha Harmonize? Simple. Chunga. Hakika kama hutachunga utaulizwa siku ya mwisho. Harmonize kakosea. Wewe unatumia njia gani kumwelimisha Harmonize, kumuongoa? Aamini Mwenyezi Mungu hajazaa wala hajazaliwa, hafanani na kiumbe chochote. Mwelimishe, sio kumponda. Ah, kafiri yule, atazikwa sio, atafanywa nini? No. No. No, mbona hamkuongea mwanzoni wakati anaimba mziki na wakati dini inasema mziki ni haramu? Mliongea maneno haya? No, tumuelimishe. Hiyo ni pointi yangu. Harmonize amekuja na nonusu. Nilichopenda kitu moja kwenye wimbo wake, hajataja sehemu yoyote akasema Mungu ni mwanamke. What I like. Na mimi nilikuwa nasema Harmonize kama atakuja kusema Mungu ni mwanamke kwenye wimbo atakosea sana. Lakini nilichopenda, kamsifia mwanamke, kampa maua mwanamke ni mtu na nusu. Ndio ukweli. Bro, mwanamke ni kiumbe kingine kabisa. Mtume Muhammad kupitia dini ya Kiislamu aliulizwa kati ya baba na mama nani ni bora? Nani ni bora? Akasema mama. Wa pili mama, wa tatu mama, wa nne si wangapi unasema baba. Baba. Hata dini inasema mwanamke ni mtu bora kwenye familia. Bora kwenye familia. Mtume Muhammad alimtaja mama mara ngapi? I think mara tano, si mara tatu. Mara tatu ni mama, mama, mama. Kwa nini Mtume akaanza na baba? Baba, baba, kaanza na mama, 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 alafu baba. Harmonize, mwanamke ni mtu na nusu, hujakosea kabisa. Hata dini yetu inatuambia hivyo. Ingawa ni dhaifu katoka kwenye ubavu wa mwanaume, lakini still Mtume alimpa thamani mwanamke. Utamweleweshaje Harmonize akuelewe? Unaona sasa ndio Harmonize anahoji. Mtume akasema mwanamke, mwanamke, amini mama, mama, mama. Mama si mwanamke au mama ni mwanaume? Mama ni mwanamke, yes. Mama, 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 alafu baba. Sasa naenda kamuelimisha wewe Harmonize, mwanamke ni mtu dhaifu. Kazi yako wewe ustaz, wewe unaonitazama, ndio kazi yako. Kwa hiyo tafasiri yangu ni kwamba Harmonize kampa sifa mwanamke anavyofanya kazi kubwa kwenye familia. Ukweli ni kwamba kuna familia mbili au tatu. Kuna familia ambayo watoto wake wana baba na mama, hiyo familia ya kwanza. Familia ya pili kuna mama tu, single mother. Familia ya tatu kuna baba tu, mama hayupo. Niambie familia ipo itakuwa bora? Familia bora ya kwanza ni ile ambayo ina baba na mama. Familia bora ya pili ni ile yenye mama. Familia bora ya tatu yenye baba. Mama ana power. Ndio maana kwenye familia kuna baba na mama. Kuna familia ya kwanza baba ni mlevi. Familia ya pili mama ni mlevi. Ina maana baba ni mlevi haizingatii sana familia yake. Familia ya pili mama ni mlevi, haizingatii familia. Familia ambayo mama atakuwa smart, kasimama, hata baba awe mlevi kiasi gani, ile familia itasimama. Lakini familia ambayo baba ndio atakuwa kasimama, lakini mama mlevi, familia ile itakuwa haijasimama. Trust me, mwanamke ni kiumbe muhimu kwenye maisha ya binadamu. Simple, yani kauli simple ambayo tutatumia. Yani sisi, ili dunia iwe salama, ili dunia iwe salama, lazima mwanamke awepo na awe strong, awe imara.
Ili nchi yetu iwe nchi ya salama, rais wetu awe strong. Kwa hiyo maana yangu mwanamke ni kiumbe muhimu. Bro, imagine kusingekuwa na mwanamke, wanaume tungekuwa tunapishana vipi? Kwanza hata tusingekuwepo, kwa sababu tungezaliwa na nani? Hakuna mtu angetuzaa. Na ili Mungu kumthaminisha mwanamke, Mariamu ambaye ni Maria kwa Wakristo, mama yake na Yesu, Isa bin Mariam, Isa, Mungu ili kuonyesha uthamani wa mwanamke, yule mama alizaa bila kuwa na mwanaume. Hiyo ni kuonyesha thamani ya mwanamke. Ili kuonyesha thamani ya mwanamke, Yesu alizaliwa bila kuwa na baba. Yesu kwa upendo wa Kristo, kwa Uislamu Isa. Vitabu vyote vinaamini hivyo, sio Uislamu, sio Ukristo. Alizaliwa bila kuolewa, bila kuwa na mume. Hiyo ni kuonyesha thamani ya mwanamke. Mwanamke ana thamani. Kwa hiyo tusimcriticize Harmonize, tumuelimishe. Tutamwelimisha nani? Atamwelimisha viongozi wa dini, mashehe. Don't panic, usipaniki. Ndiyo maana ya kuongoa watu, mwelimishe. Yaani nimeona baada ya kauli ya Harmonize, mashehe wengi wamejitokeza, wengine sio alaaniwe. No bro, no. Katika watu waliofanya maasi ni watu wa zamani, sio sasa hivi. Wale walifanya maasi kweli kweli mpaka ikazaliwa Sodoma na Gomora. Mwenyezi Mungu aliwaletea mitume wamuongoe, mitume mkawaelimishe. Wala hakuwalaani, hakuwalaani. Kuna mtu alisema alijiita Mungu, alijiita Mungu na aliishi miaka mingi, lakini mliletwa mitume kuja kuwaongoa wale watu. Harmonize, kazi yenu ni mashehe. Huyu Harmonize asipoongolewa mnapata dhambi mashehe. Kama Harmonize hatasaidiwa, dhambi sio yeye, ni wewe shehe. Ndio unakaa unamponda Harmonize, unamtukana. Wewe utapata dhambi. Dini yako imekuambiaje? Haijakwambia umlaani, muombe mabaya. No, nenda kamuongoe, nenda kamuelimishe. Umepewa power na Mungu ya kuelimisha watu. Kwa kweli nimeona ngoma Harmonize na nusu, mwanamke ni mtu na nusu kweli. Na alichoimba hajataja pale Mungu, kaimba mwanamke, hajataja Mungu, kamwimbia mwanamke, kampa sifa mwanamke mama, kampa sifa mama, hajamtaja Mungu pale, kampa sifa mama. This guy so smart, smart, smart. Sasa imagine nikasema Mungu mwanamke si Mungu nini, mwanamke na nusu, mwanamke ni mtu na nusu, katunga wimbo. Na wimbo the best kabisa, best of the best, wimbo bora kabisa, bora kabisa, wimbo bora kabisa. Unataka afanye nini? Yeye ni msanii, anaimba. Msanii hata akitaka kusema dini fulani ni bora ataimba. Wow, mimi nimesikiza nikasema wow. Sharo sana my brother, sharo sana. Sitaki kuongea sana. Wimbo nenda kausikilize, ni wimbo bora. Wimbo bora. Hajataja mambo ya Mungu hapo. Hajataja Mungu, hajataja nini.